Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika silsila darasa zetu tupo kwenye Suratu Sajida, kwamba mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratu Sajida, nini tafsiri ya ndoto hiyo, nini maana ya ndoto hiyo? Inshallah khairi nitakueleza hapa tafsiri ambayo anayoipata mtu anayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Sajida. Asema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Sajida mata fi sijdatihi wasara min alfaizina inda Allah. Anasema mwandishi, waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Sajida, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Sajida, maana yake mata fi sijdatihi, mtu huyo atakufa akiwa yupo katika sijida. Lakini sio hilo tu, wasara min alfaizina inda Allah, na mtu huyo atakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah. Kwa ukiota ndoto kwamba unaota unasoma Suratu Sajida, maana yake ni mbili. Maana ya kwanza kwamba mata fi sijdatihi, mtu huyo atakufa hali ya kuwa kasujudu chini. Lakini la pili, wasara min alfaizina inda Allah, na mtu huyo atakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakikisha unapoota ndoto kwamba unasoma Suratu Sajida, maana yake utapata mambo mawili. Jambo la kwanza, ukifa wewe basi utakufa ukiwa umesujudu chini. Jambo la pili, utakuwa ni mtu mwenye kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakikisha ndoto hii uwe ni mwenye kuhifadhi na umuombe sana Mwenyezi Mungu akujalie hii ndoto ipate iwe ni ya kweli. Usiombe shari, omba khairi, kwa sababu khairi ndizo zinazoombwa na shari ndizo zinazoepukwa. Sasa wewe usikimbilie shari ukaiacha khairi, isipokuwa ikimbilie khairi iache shari. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Sajida, maana yake utakufa wewe hali ya kuwa katika sijda, lakini pia utakuwa ni katika watu wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakikisha unafuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.